Ya hilo tatizo. Basi nilikuja hapa, pasta aliniombea. Baada ya kutoka hapa nilirudi Mwanza, maana nafanya kazi Mwanza Kirando.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ninakuja kwa wakati mgumu sana, na kunakuja Jumamosi, naondoka Jumapili jioni. Lakini pasta, kabla ya kufika mimi hapa, nilifungua redio nilikuta
Anahubiri kwenye redio.
Yes, alikuwa anahubiri kwenye redio ni kabla ya mwezi wa 6 Mungu akutendee muujiza.
Nilikuwa nasema kwenye redio, naongea na watu huku walioko nje nikiwa kwenye media kwamba kabla ya mwezi wa 6 mtu mmoja anayenisikiliza kwenye media akatendewe muujiza.
Yes. Nami leo nasimama hapa kwa furaha.
Na huyo alikuwa mmoja kati ya watu walikuwa wananisikiliza. Sijamuona, lakini nazungumza kwenye redio kabla ya mwezi wa 6 mtu mmoja atendewe muujiza ikiwa kwenye redio. Na huyu alikuwa kati ya watu walikuwa wananisikiliza. Nini kikatokea?
Leo nasimama hapa tarehe 30 mwezi wa 6 nikiwa ninafika half a year.
Yeah. Yeah.
Nashukuru Mungu I'm pregnant.
Kuna watu hamjui kushangilia muujiza, naomba mpige kelele. Naomba upige kelele tena. Haleluya! Haleluya! Yesu shangwe, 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 shangwe. Shangwe, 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 shangwe. Piga kelele! Piga kelele! Piga kelele! Asante. Piga kelele! Muujiza ukupatikana Kenya. Ameishi miaka yote huko Kenya, tumbo likiwa limeshikwa, ameolewa, nalia kwenye ndoa, zai watoto. Bila shaka hata mawifi walikuwa wanasimanga, wanasema wewe unajaza choo cha kaka yetu, una lolote, una chochote. Lakini majira yalikuwa ni ya saa 4, nikaprofesai nabii wa Bwana ya kwamba mtu mmoja akapokea miracle popote pale alipo. Neno hilo lilikuwa la kwake, na leo Bwana amemkumbuka katika jina la Yesu. Wow. Wow. Kuna miujiza mingine huwa inanivuruga sana, na ndio maana namshukuru mwanaume huyu, ni msimamizi wa harusi, lakini siku moja tukiwa kwenye mambo ya media, mimi kazi yangu kubwa nahubiri sana kwenye redio. Mtu huyu akaniambia, Kanyambo, kwa nini upate tabu sana? Kwa sababu nafanya mara mbili, wakati huo nilikuwa nafanya mara moja kwenye redio na nalipa pesa nyingi sana. Lakini huyu akaona majonzi niliyoyapata kwenye redio napowafikia watu, akaniambia, Kanyambo, kwa nini unapata tabu? Na nilihubiri vitu ambavyo mwenye redio alikuwa hawezi kuvifikia, kwa sababu kila mmoja amepewa neema yake. Akapata jealous, akaniondoa kwenye redio. Akasema hautarudia kuhubiri hapa kwenye redio yangu. Na nikamwambia isiwe tabu. Nikatafuta redio nyingine, nikaendelea na majukumu. Lakini siku hiyo nilipoondolewa kwenye redio, huyu ni mtu wa Injili. Akaniambia, baba, usipate tabu. Kwani redio shilingi ngapi? Kwani redio bei gani? Nikamwambia sijui bei, ila najua kuhubiri. Akasema tumwamini Mungu anaweza kufanya jambo. Tukaingia kwenye mchakato. Mwanaume huyu amemaliza kujenga studio, na kabla hatujamaliza mwaka tutakuwa tunainua redio ya kwetu ya kukaa Masaka. Na hapo ndipo mtamjua baba wa miale ya moto huwa huku juu zilishafyatuka. Tutasababisha kuzimu ifilisike ili mbingu iweze kutajirika. Yesu ni mwema. Kwa hiyo nafurahi. Haya ni matunda ya redio mzee. Miaka 4 mtu yuko kwenye ndoa hakupata muujiza Kenya, lakini akiwa ametoka Mwanza amekuja Kahama, sio alikuja kusalimia, akasikia sauti. Haikuwa ya Kanyambo, lakini ilikuwa ya Mungu, ikamtoa kwenye machozi. Leo aliyekuwa ameandikiwa kuwa tasa, Mungu amegusa maisha yake. Kwangu nasikia ni zawadi kuliko ya kupewa milioni 100. Watu wanapotoka kwenye mateso nasikia furaha sana. Na bila shaka kuna mtu mwingine mwenye tatizo hili.
Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Asante, barikiwa, amani iwe kwako. Na kufurahia sana, kufurahia.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hatujamaliza binti, hatujamaliza, hatujamaliza.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Subiri kidogo, sorry, hatujamaliza. Umejuaje kwamba huko ndani kuna mambo? Umejuaje?
Ilikuwa ni mwezi uliopita katikati, nipo kazini, nikapigiwa simu na shangazi yangu yuko Nairobi.
Yeah. Sawa. Yuko Nairobi.
Akanipigia simu akaniambia I'm sorry. Nikamwambia kuna nini tena?
Pole. Kanaongea vizuri bwana, yaani unaweza usipate hamu ya kula tu. Unajua kuna watu wanarukaruka kwenye kuongea, yaani hajamaliza hili ameongeza hili. Sasa naongea kwa pause ili ingie vizuri uye.
Akaniambia kuna kitu mimi nilikuwa nakutesa sana, naomba leo unisamee.
Yeah. Yeah. Mtu yuko Nairobi akapiga simu mwenyewe kwamba mimi mwenyewe nilikuwa nakutesa, naomba unisamehe.
Yes. Yes.
Yeah.
Nikamwambia kuna shida gani tena? Akaniambia wewe ni mjamzito ulipo hapo, na mimi nilikutesa sana kwa sababu baba yako alitudhulumu mali, kwa hiyo alikuwa na kisasi.
Yeah.
Nikamwambia wewe unajuaje kwamba na mimba? Mimi mbona sina mimba na wala hata hamna mtu yoyote anajua na mimba. Akaniambia chukua kipimo sahihi upime, utanipea majibu. Lakini before ya hapo akaniambia tena kuna mahali ulikwenda kusali na yule pasta alinitaja kwa jina yangu, alivyokuombea ulivyofika nyumbani, ila unaondoka kwa sababu huwaga na drive kutoka hapa hadi Mwanza.
Unakaa ufunguo hapo ulipo.
Hapana, sijatembea nao kwa sababu saizi nateseka sana.
Kale ka ufunguo nikikaonaga unasikia nywele zinasimama. Yeah. Una drive kutoka Mwanza unakuja mpaka hapa.
Ila hiyo siku nimetoka kuombewa hapa nilichoka sana, lakini nikasema kesho natakiwa kuingia kazini.
Yeah. Yeah.
Ila nimefika Tinde na kata kona hivi,
Uko na gari yako au una basi?
niko na gari yangu, nilipata shida, yani nilipitia usingizi wa ghafla kabisa pale Tinde, kidogo nisababishe accident.
Uko na gari yako. Sawa.
Akaniambia unaikumbuka hiyo siku? Hiyo siku nilichukia sana.
Baada ya kutoka hapa kuombea, akakasirika kwamba tumetegua mitego yake.
Yes, yes, yes. Akaniambia nisamee, lakini usiache kwenda kusali pale unapoenda kusali, na ujitunze sana na mtunze pasta wako, kwa sababu asingekuwa huyo usingepata mtoto Daniel. As long as mimi ni kama nilivyo hivi, si mama, sina mama, sina baba.
Ni yatima pia.
Yes. Na kule niliondoka kule kwa sababu ya ni changamoto ya wazazi tu, wazazi wetu, sababu ya mali. Babangu alikuwa na mali na aliweza fariki ghafla tu, nilikuwa namaliza chuo, anatoka kwenye graduation yangu, anafika nyumbani, aliweza kupasi away. Kwa hiyo ni kifo cha ghafla tu. Kwa hiyo toka hapo mimi sikuweza kaa kule, niliishi kwa shida as long as nikaja kuishi Dar es Salaam, nikamaliza tena kule shahada yangu, nikarudishwa Mwanza, ndo nikampata mwanaume nilionaye, ndo akawa ndugu yangu, akawa ni mtu wa karibu na mimi kwa kila hatua. Kuna baadhi ya ndugu alimpigia simu akamwambia huyo mtoto hatoweza zaa, lakini mwanaume alisimama na mimi akasema ipo siku atazaa, na hilo tumbo mnalomtesa ipo siku mtamwachia tu. Kwa hiyo alishuhudia mwenyewe shangazi kwa kinywa chake. Na nilimpigia simu mume wangu yupo Kakola, anafanya kazi Kakola, akaniambia ni Mungu ndio anayewaonyesha hivyo, wamechoka kukutesa, as long as na miaka 27 tu.
Yeah. Yeah. Ya kuzaliwa.
Yes, utazaa na Mungu atakulinda.
Huyu ni mume bora
Naongea anaumwa, yuko hosi heart attack.
Yule aliyekutesa
Yes, anaumwa sana.
usimwache mchawi kuishi, na sisi tunatuma makuhani.
Na mume wangu kanipigia simu asubuhi leo na kuja kanisani, akaniambia familia yetu tutaijenga Kahama, sio Mwanza tena. Tutaishi Kahama na utasali hapo mpaka kiama.
Na sasa ulipochukua kale kipimo kake, ulipopima ukakuta kuna kitu kinaendelea kwenye tumbo.
Kwanza sikuamini.
Kumbe ukuamini.
Kwanza nilihisi, nilijipima mwenyewe nikaona no. Nikatoka nikaenda kwa dokta, nikamwambia hebu naomba unipime tena. Akanipima akaniambia you are okay. Nikamwambia no, tukwende kwa ultrasound.
Yaani kipimo chake tu kuita daktari mpaka picha.
Nikapiga ultrasound, kwa kuwa ilikuwa ni ndogo, dalili zilionekana. Nilipata furaha ambayo haielezeki.
Oh my God. Weka mkono wako mama kwenye tumbo. Tunatamka tumbo hili Mungu kusimama na kuze hicho kiumbe katika tumbo, kujalie afya njema na baraka tele za maisha, uone kustawi. Tumwombe Baba aliyeona vyema kukutunza siku zote bila kujali kelele za watu, ndugu, rafiki, akawa mume bora, akachukua nafasi ya baba, akachukua nafasi ya mama, akachukua nafasi ya ndugu, akakulea na kukuvumilia. Baraka za Mungu ziwe juu yake, mkaone kustawi. Na maono yenu ya kujenga kama Bwana akayatimilize, mkamwabudu Kristo mpaka arudipo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ushuhuda huu mkubwa vile umefanya kwenye harusi hii ya watumishi wako, Mr. and Mrs. Msibira. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema, katika jina la Yesu. Amen. Asante, barikiwe. Wewe utaondoka hata kabla haijaisha kwa sababu natakiwa kurudi kazini kesho.
Waga naondoka saa 11. Yes.
Asimalize ibada na sisi, alafu wakati wa kuondoka nitakwambia jambo. Amen. Kama unayo zaka yako kimbia tukubariki. Heshima tunazo.